صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
Ndugu zangu watukufu, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu katika imani, takwa Allahi ndiyo thamani ya maisha ya mtu kwa hapa duniani penye maisha ya muda na akhera tunakokwenda kwenye maisha ya milele. Kwa hiyo hapana budi kwa kila mmoja kati yetu kuthamini sana maisha ya uchamungu, kwa sababu ndani ya uchamungu matendo yote unayoyafanya ndio yanahesabiwa kuwa ni ibada na yanadhaminiwa malipo, utakwenda kulipwa siku ya hisabu. Anayeishi nje ya taratibu za uchamungu atafanya mengi, lakini anayoyafanya hayahesabiwi kuwa ni ibada, na kwa maana hiyo hayana thamani za malipo ya akhera. Ndugu zangu, tukijifunza katika historia, na mahala pazuri kwa kujifunza ni wakati wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na jamii aliyokuja kuikomboa kutoka kwenye ujinga na akaipeleka kwenye nuru. Kwenye maisha ya watu wale, sisi huwa tunajifunza mengi sana. Aya zilikuwa zinateremka kukosoa, kuelekeza, kurekebisha yalikuwa yanafanyika ndani ya jamii za watu wale wajinga. Allah akawafundisha ustaarabu, wakatoka kwenye ujinga wakawa ni walimu, wakauelimisha ulimwengu wa zama zao mpaka Uislamu ukatawala karibu thuluthi mbili za dunia. Mfano wa tunayojifunza kwa watu wale, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye Qur'ani tukufu sura ya 9 aya ya 23 na 24 zinasomeka hivi: ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humu zalimun. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takhshawna kasadaha wa masakina tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amri wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Ni aya mbili ziko kwenye sura ya 9. Aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala amewasemesha waumini wa zama zile, si makafiri. Waumini wameshatamka shahada mbili, wanamkubali mtume wa Allah na wanafanya ibada. Lakini tunafahamu kwamba mazoea yanakuwa ni kama kilema. Sasa kutibu kilema ni kazi ngumu. Kulikuwa watu waliosilimu wana ndugu zao katika washirikina makafiri. Wengine walikuwa wanakubaliana, yani hawatendeani vibaya. Mtu kasilimu, lakini katika ukafiri kuna ndugu zake, kuna wazee wake, kuna marafiki zake, hawatendeani vibaya. Wakati wengine walikuwa wanatendeana vibaya. Kasilimu mtu, wazee wake watamkamata aliyesilimu, wamtese, wampe adhabu. Sasa bila shaka ukiteswa kwa sababu ya kuamua tu kukubali dini, aliyekutesa hutompenda. Lakini kwa wale ambao wamesilimu lakini hawapati chuki kwa watu wao, walikuwa wana yale mapenzi ya udugu, huyu ndugu yangu, huyu mzee wangu, huyu rafiki yangu. Sasa tendo hili lilikuwa lina athari kwenye dini, kwa sababu hawa ambao wana ndugu zao kwenye Uislamu na wakawa wana access au wana nafasi ya kukutana nao, kupanga nao. Walikuwa wanatumiwa. Kafiri ana ndugu yake kwenye Uislamu, yeye nafasi ya kuonana na ndugu yake au kuwasiliana naye anayo. Makafiri kama wanataka kulifanya jambo kwenye Uislamu la kuwadhuru Waislamu, wanawatumia watu kama hawa makafiri wenzao ambao wana mpenyo wa kupenya kwenye jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo yalikuwa yanafanyika mambo, wanatumwa Waislamu wafanye mambo ya kuuhujumu Uislamu bila ya wenyewe kujua. Sasa kwa sababu waha yupo, mtume wa Allah analetewa maagizo, Allah ndo akamletea aya hizi kumwambia, waambie Waislamu, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu abaakum wa ikhwanakum awliyaa, nyinyi waumini msiwape mapenzi ya nyoyoni mwenu baba zenu na ndugu zenu. Wala ni mapenzi yanayoambatana na taa. Ukisema hadha walii, huyu ni walii wangu, mtawala wangu, kiongozi wangu, yani umempa moyo wako, na akikushauri jambo unasikiliza ushauri wake, tena unausikiliza na unautekeleza kwa mapenzi kabisa. Hiyo ndo walaa. Allah alilikataza wakati ule mgumu, Waislamu wanapigwa vita. Sasa mpenyo huu walikuwa wanautumia vizuri makafiri. Allah akauziba huo mpenyo kwa kuambia waumini, kama nyinyi mmetoka kwenye ukafiri mkaja kwenye imani, vya ukafirini viwacheni kuko huko. La tattakhidhu abaakum wa ikhwanakum, musiwafanye baba zenu na ndugu zenu auliya, ni wapenzi, msiwafanyie wapenzi. Inistahabu lkufra ala limani, sharti la kutokuwafanya wapenzi, mtakapojiridhisha mkajua mkawa mna uhakika wao ukafiri wanaupenda zaidi kuliko Uislamu. Sasa kama Uislamu anauchukia bado yuko huko, hataki kuja huku, huyo hana kheri na Uislamu. Kwa hiyo msimpe mwanya ya kupenyesha chochote kwenye Uislamu kikaudhuru Uislamu na Waislamu. Allah akaonya, akawaambia waumini wale, waman yatawallahum minkum, yoyote atakayewapa mapenzi yake wale makafiri katika nyinyi Waislamu, faulaika humu dhalimun, hao watakaowafanya wale marafiki watakuwa huko mbele ya Allah wamedhulumu nafsi zao. Ndiyo ndugu yako, na Allah kataja abaakum wa ikhwanakum. Inawezekana ni baba yako aliyekuzaa, inawezekana ni ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, lakini yeye kafiri, anauchukia Uislamu, haupendi Uislamu, na wewe ushaamini uko kwenye Uislamu. Utakapompa ruhusa au fursa yoyote, huyu atakuja kuvuruga kwenye Uislamu, alete madhara kwa Uislamu wenyewe au madhara kwa Waislamu. Haya kwa sisi sasa tunayaona kwa macho yetu kwamba tunapangiwa mambo, tunapewa maagizo, tunayakubali, tunayapenda, tunayatekeleza, lakini maagizo hayo yanadhuru dini yetu na yanawadhuru watu wa hiyo dini. Hili ndo sababu Allah akawakataza Waislamu wale, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tattakhidhu abaakum wa ikhwanakum awliyaa, msiwafanye baba zenu na ndugu zenu ni vipenzi. Inistahabu lkufra ala limani, ikiwa ukafiri ndo wanaupenda zaidi kuliko imani, wako kule kuliko huku, msiwape mwanya wa kuwasogezea nyoyo zenu, watakupeni maagizo mabovu, na kwa sababu ya mapenzi yenu kwao Maagizo mabovu mtayatekeleza, na mkiyatekeleza yanadhuru Uislamu na yanawadhuru Waislamu. Waman yatawallahum minkum, na yoyote atakayewatawalisha hawa katika nyinyi, faulaika humu dhalimun, hao ndio wanaodhulumu nafsi zao. Watakuwa kwenye dini wameshakosea, na wakafa hivyo watahesabika wao hawako kwenye Uislamu, wako upande ule wa hao ndugu zao. Aya iliyofuata ya 24, Allah akasema, qul, sema ewe Mtume, uwaambie watu, waambie waumini, in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum. Hapo kataja watu wa aina tano. Ikiwa baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu, bimaana baba zenu wale waliowazaa wako kwenye ukafiri, nyinyi ndo Waislamu. Watoto wenu, kwa wale mababa ambao wamesilimu kwenye ukafiri, kuna watoto wao, mtu bado anawataka wanawe, lakini hawakuja kwenye dini, hawaitaki dini. Ndugu zenu, bimaana wewe uko huku, kaka yako au mdogo wako yuko kwenye ukafiri, baba mmoja mama mmoja na yeye katajwa. Wake zenu, bimaana ndoa yako imetetereka kwa wewe kusilimu, mume umesilimu, mke kabaki kwenye ukafiri, na kikitokea kitendo hichi na ndoa ndo imekuwa haipo tena.